Asante sana ndugu zangu nyinyi, asante sana wababu wa kivita na historia ya dunia. Asante sana wote basi ambao mmeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa, basi ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya kuungaunga au ni maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo au maisha ambayo hayaridhishi au maisha ambayo ni ya kukata na kukata tamaa. Lakini kifupi ni kwamba Afrika ni ile ile. Wanasema miti pekee ndio imebadilika, yaani miti pekee ndio iliyobadilika, miti pekee yake ndio iliyobadilika, lakini Afrika ni ile ile. Afrika ni ile ile, yaani nyani ni wale wale, isipokuwa miti ndio imebadilika, ila nyani ni wale wale. Yaani nyani hawezi kuacha tabia zao za kula mahindi ambayo wao hawajashughulika nayo. Nyani ni wale wale. Na kifupi ni kwamba Afrika hii haijawahi kuchoka na haijawahi kuacha kutushangaza kwa sababu tangu mwaka 1960 mambo ni yale yale, nyimbo ni zile zile. Kana kweli hata nyimbo hazibadiliki, nyimbo ni zile zile za Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki sijui Uganda, Mungu wabariki mafisadi wote, Mungu wabariki matapeli wote, Mungu wabariki viongozi wote ving'ang'anizi wa madaraka. Yaani Afrika ni ile ile, ni ile sababu tumegoma kubadilika. Fikra ni zile zile, viongozi wetu na fikra zile zile za zamani, wanaishi katika uongofu, yaani ni waongo, ni matapeli wakubwa. Na nafahamu ya kwamba ndio maana unakuja unagundua kama wakina viongozi kama wakina nani huyu Ibrahim Traore kutoka Afrika Magharibi anafanya vizuri sana Ibrahim Traore kutoka Afrika Magharibi. Lakini ukiachilia mbali ya Ibrahim Traore kufanya vizuri Afrika Magharibi, unagundua kwamba ni watu wachache sana pengine wanaomkubali Ibrahim Traore, lakini walio wengi hawamkubali, sababu Ibrahim Traore amechukua ile nafasi ya kina Thomas Noel Isidore Sankara, na Thomas Noel Isidore Sankara aliingia madarakani akiwa bado mdogo sana, yeye na ndugu yake Blaise Compaore mwaka 984, na walifanya makubwa sana mpaka viongozi wa Afrika wengine ambao ni watangulizi ambao ni wakubwa walikuwa wanashangaa, dunia ikashangaa kwamba inawezekana vipi kijana mdogo kama Thomas Noel Isidore Sankara kufanya makubwa ndani ya miaka 4. Wakati huo huo pia Thomas Noel Isidore Sankara alifukuza wakoloni, alifukuza Wafaransa, akafuta lugha ya Faransa, akaifanya Burkina Faso ama Burkinabe kuwa taifa ambalo linajitegemea zaidi pasipo kutegemea watu wengine. Akasimamia miradi mbalimbali, lakini kumbe watu hawakumpenda. Mwisho wa siku, aliyekuwa rafiki yake wa karibu, ndugu yake, namzungumzia Blaise Compaore mwenyewe, akawa anatumika vibaya na watu wa magharibi. Maana ni kwamba Blaise Compaore ndo mambo yale yale ambayo Vladimir Putin anasema kwamba yeye kama Vladimir Putin hawezi kusamehe watu ambao ni wasaliti. Yaani wasaliti, yaani ukishakuwa msaliti ndani ya taifa la Urusi, maana yake wewe adhabu yako ni kifo. Kama sio kifo ni kupotezwa. Kama sio kupotezwa basi ujinyonge mwenyewe, unywe sumu ufe mwenyewe kabla Vladimir Putin hajakufikia. Wasaliti katika mataifa mengi kama China huwa wananyongwa hadharani, alafu hamna kesi. Taifa kama Korea Kaskazini, wasaliti wote huwa wananyongwa hadharani na hamna kesi. Sasa jiulize, Blaise Compaore na Thomas Sankara marafiki wakubwa wakiwa jeshini bado wadogo, wanapambana, wakamuondoa kiongozi ambaye alikuwa ni kibaraka wa magharibi, kibaraka wa Ufaransa madarakani, kiongozi ambao walikuwa wanafanya utumbo, wakampindua 84, wakaingia wao madarakani, wakafanya makubwa, lakini kumbe bado rafiki wa Blaise Compaore, rafiki wa Thomas Sankara ambaye ni Blaise Compaore, kumbe ni kidudu mtu, anasema Waswahili, anatumika vibaya na shetani, anatumika vibaya na watu wa magharibi. Mwisho wa siku Blaise Compaore 987 kwa wivu wa madaraka, uchu na uchungu wa madaraka, kwa utapeli wa kifikra ama kudanganywa ama tamaa nyingi, maana si Waafrika tuna tamaa sana, Waafrika tamaa ni nyingi. Ndio maana tuendelea tupige hatua, sababu tunapenda mambo ya haraka haraka, ndio maana tunaharibikiwa mwishoni. Sasa ni kwamba Blaise Compaore alimpindua rafiki yake Thomas Noel Isidore Sankara 87, 87.
Tangu Blaise Compaore ameingia madarakani 87, alikaa madarakani akawa mbabe sasa, akawa ni dikteta. Na unapona kiongozi ni dikteta, bora uwe dikteta lakini fanya vizuri basi, kama akina angalau akina Paul Kagame. Paul Kagame ni sio dikteta, wazungu wanamuita Kagame is a good dictator, ni dikteta mzuri kwa sababu Kagame pia analinda maslahi ya wakubwa zake, alinda maslahi ya wazungu wa Faransa, Wabelgiji. Kwa Kagame is a good dictator kwa sababu pia kwa asilimia kubwa tangu 94 Kagame amefanya makubwa katika taifa lake. Mbali na mapungufu yote ambayo Kagame anayo, lakini amejitahidi kufanya makubwa ndani ya Rwanda, isipokuwa tu ana mambo machache ambayo ni mapungufu ya kawaida ya kibinadamu ambayo anatakiwa ayarekebishe. Sasa ukirudi kwa upande wa Blaise Compaore, akamuua mwenzake, akampoteza, akaingia madarakani, yeye akawa ndo mkuu wa nchi wa Burkina Faso. Mwisho wa siku akawa ni dikteta wa hovyo, yaani dikteta mpumbavu, yaani mpuuzi, mna rushwa mkubwa, nchi maskini, alafu yeye amekaa madarakani, nchi inayumba. Alikaa madarakani kindava kibabe kwa mkono wa chuma kwa kipindi cha miaka 27 mpaka wananchi walipochoka mwaka 2015 wakavamia bunge, piga choma moto, yaani bunge likapigwa kiberiti. Mwisho wa siku Blaise Compaore kwa kuhofia kukamatwa, kuhofia kupinduliwa, Blaise Compaore akakimbia, akakimbilia Ivory Coast. Mwisho wa siku unaona kabisa Burkina Faso Burkinabe ikabaki kama ilivyo. Ndio yakawa ni mapinduzi mapinduzi mpaka pale alipoingia madarakani kijana mwingine mdogo sasa ambaye tunasema hii ni damu changa, ni damu ya Thomas Noel Sankara, mzalendo wa Afrika. Ikabidi naye pia aingie kwa njia ya mapinduzi, sababu wakati mwingine ili nchi ipige hatua lazima waingie viongozi ambao maana jeshi, mara nyingi jeshi inapona nchi inaenda ovyo ovyo, nchi haieleweki, rushwa, utapeli mwingi, wapigaji wengi, jeshi ndio la kwanza kutumia nguvu kuingia madarakani ili kurudisha utawala ambao unaeleweka. Vivyo hivyo Ibrahim Traore kaingia madarakani mwaka 2022, kafanya makubwa sana, kavuma sana. Rafiki mkubwa wa Ibrahim Traore ni Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki. Huyu ndo rafiki mkubwa wa Blaise Compaore. Lakini sasa Afrika Magharibi bado, mbali na kwamba Blaise Compaore amepambana sana kujenga ile nchi, vinu vya nyuklia, futa futa upuuzi wote wa Mfaransa, futa pesa za Mfaransa, kaacha utegemezi kutoka Ufaransa, fukuza Wafaransa. Mfaransa sio mwekezaji mkubwa ndani ya Burkina Faso. Ibrahim Traore anatumia nguvu kubwa na akili nyingi kuhakikisha kwamba Burkina Faso inajiondoa kwenye dimbwi ama zimwi ama shimo la umasikini. Inabidi aingie vitani na watu ambao ni wanyonyaji, na mwisho wa siku Mfaransa kuondoka hivi hivyo, sababu aliwahi kuzungumza David Dacko, aliyekuwa rais wa kwanza nadhani wa Afrika ya Kati, tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 963 Addis Ababa, Ethiopia. David Dacko aliwahi kusema kwamba wazungu watakapoondoka haimaanishi kwamba wazungu wanaondoka moja kwa moja. Wazungu wana tabia ya kurudi siku zote. Yaani mzungu kwamba anaondoka, ana tabia ya kurudi kwa kutumia mlango, kwa kutumia kama aliondoka kupitia dirishani, atapitia mlangoni safari ya pili. Mwisho wa siku Ibrahim Traore ambao ndo mzalendo pekee ambaye anaaminika, yeye Traore, Assimi Goita kutoka Mali, na Abdourahamane Tiani kutoka Niger. Hawa ndio viongozi ambao wamesimamia vizuri, wamesimama vizuri. Wengine huku duniani wanatakiwa waige kwa hawa vijana ambao wameamua kusimama vizuri. Lakini kuna sakata limekuja upande kwa Mamadou, hiyo inazungumzia Guinea ama Guinea Conakry. Guinea Conakry ndiko walikotokea waasisi wa bara hili, na Guinea Conakry ndio taifa la kwanza kabisa barani Afrika kupata uhuru wake kama sikosei mwaka 1957. Kwa 57, taifa la kwanza kwa ni Ghana, Osagyefo Kwame Nkrumah. Taifa la pili kwa ni Guinea Conakry mwaka 1958, na hawa ndio watu wa kwanza waliokuja na mawazo ya Afrika tuungane kwa kipindi hicho. Lakini Guinea Conakry sasa inaongozwa na Mamadou, kiongozi huyu ambaye ni kamanda mkuu wa jeshi la Guinea. Lakini pia inasemekana huyu jamaa huyu Mamadou ana chembe chembe fulani hivi za ukibaraka wa Ufaransa. Lakini hata hivyo taarifa ambazo zimekuja leo hii tarehe 19 mwezi wa pili 2024 ni kwamba Mamadou amefunga nchi hiyo, kavunja serikali yote, kavunja serikali yote, mabaki mabalozi tu wa vitongoji, kavunja serikali yote na internet imezimwa nchi nzima na mipaka imefungwa ndani ya Guinea Conakry. Tujui shida ni nini, kwa sababu pia taarifa ambazo zipo ni kwamba kwa sababu ya utawala wa kijeshi ambao uko madarakani kwa miaka 3 sasa kama sio minne, kwamba mwaka 2024 inatakiwa Guinea Conakry iruhusu ama iruhusu utawala wa kiraia, uchaguzi ufanyike. Lakini taarifa ambazo zimekuja leo ni kwamba ndani ya Guinea Conakry hapaliki, hapapakuliki, hapaliki kitu kama peponi, kama asemavyo dada yangu Wagala kutoka upande wa Sweden. Kifupi ni kwamba bado mambo ni mengi, mambo ni magumu, Afrika imechafuka, lakini Kongo pia bado, Kongo na Rwanda, Kongo na M23, Sudani pia bado, Mali pia bado, Niger pia bado, Nigeria pia bado, Afrika ya Kati pia bado, yani mambo ni bado, na huu ni mwaka wa 60 mpaka sasa, lakini bado mambo ni magumu sana barani Afrika. Katika mengi na mengineyo, mimi yangu ni hayo. Ya kuku ni manyoya, ya Mungu ni mengi, ya Urusi na Ukraine ni makombora na mabomu. Huko Mashariki ya Kati bado wameamua kumalizana, lakini kifupi ni kwamba kikubwa ambacho watu wanakiangalia Mashariki ya Kati mpaka sasa ni mzozo wa kibinadamu, ni mgogoro wa kibinadamu. Maana ni kwamba watu karibia milioni 1.5 wote hawa hawana chakula cha kutosha, hawana maji ya kutosha, yaani wanaishi kwa kutegemea msaada kutoka mashirika ya kibinadamu ya Umoja wa Kimataifa. Yaani wanaishi yale maisha ambayo ni unga unga mwana, yaani kwa ujumla kwa wanaishi maisha ambayo ni nguvu ya buku, kwamba mlo mmoja kwa siku, na usipokuwa makini hata huo mlo mmoja kwa siku upate. Kwa maana ni kwamba ndani ya Gaza kuna mzozo na mgogoro mkubwa wa kibinadamu. Lakini kumbuka vile vile Israeli ameendelea kushambulia Gaza, lakini pia ameendelea kushambulia kusini mwa Lebanon, ameua watu 14. Taarifa ambazo zimetoka pia leo kwamba ni kwamba Israeli ameshambulia wale wanaharakati wa Lebanon, nazungumzia Hezbollah ama chama cha Mungu kama ambavyo wanajiita, ambao chama cha Mungu ambao Hezbollah pia waliapa ya kwamba hawataacha kuishambulia Israel. Lakini pia Israel vile vile na ameapa kwamba hataacha kupambana na makundi ambayo yanasababisha ukosefu ama upotevu wa amani ndani ya Israeli. Yangu mimi ni hayo. Mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Asanteni sana wanazengo, asanteni sana Wakulungwa, asanteni sana Ewanya Elukusa. Mambo ni mukide mukide, mambo ni ya moto na dawa ya moto ni moto. Asanteni sana.